Chukua na hii jumla hapa inakuwa 86,850. Ukitoa na hii ya ubebaji inakuwa 36. Ngoja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Ah, bwana, karibu bwana.
Asante sana.
Ah, kwema huko mtu kapo.
Kwema wapi? Kama unavyoona mwanao huyu hapa. Mama yake kamleta kwangu, amemterekeza kwamba nimlete kwako. Sasa angejua kwako, angekuja moja kwa moja, angemleta kwako hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, mzigo hapo, mimi siongei mengi, mimi naondoka.
Hata ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ehe.
Sasa wewe ulishindwa kukataa. Yeye anakupaje mtoto ambaye usawa kwako na unampokea? Na unampokea.
Ndugu yangu, mimi nimeshindwa kujizuia kabisa kwa sababu amesema mambo mengi mno.
Binamu hapa mimi na mke na watoto na huyu kumbuka hawamfahamu. Mbona bana? Sasa anakujaje angalia amesuka tena.
Haya sasa. Mama yake kamkataa. Unafikiri mimi ningempeleka wapi tofauti na babake?
Sasa kwa nini unapokea kitu sio cha kwako? Kitu sio cha kwako. Kwa nini upokee?
Mimi naondoka.
Ah, wewe naye bana mambo ya ajabu kabisa.
Ongea na familia yako hiyo.
Eh?
Oa, hapo umefika, kaa.
Ah, na
Kaa, umefika hapa. Sasa mimi naondoka hivyo.
sawa. Na nani? Nani kwanza nani huyu na habari ya hivi mko mnaangalia nani movie?
Nasikia kelele.
Ah, bwana we.
Kuna nini? Alafu mbona mgeni kawahi kuondoka?
Ah, huyo ni si jamaa langu huyo. Mbona huyo jamaa langu amekuja tu hapa kumleta huyu.
Jamaa wako huyo fanya nini?
Huyu bana ni mdogo wenu huyu.
Eh?
Ni mdogo wenu huyu. Huwa namtambulisha kwanza sasa hivi. Huyu nilizaa na mama mmoja wa nani wa Kenya Kiusa huko. Sasa sikuwatambulisha kutokana kwenye mwanzo, lakini kwa sasa hivi sasa huyu ni mdogo wenu amekuja hapa na ataanza kuishi hapa pamoja na sisi. Mke wangu, njoo mara moja mama yangu. Mke wangu bana pamoja na vijana wangu, vijana wapendwa kabisa ambao nimewakuza kwa ufanisi mkubwa, ufanisi wa kujielewa na ufanisi wa kujitambua, na nimewalea katika maadili na misingi ya kichungaji na kidini zaidi, si ndio nani Victoria? Na nimewalea kwa tabu, lakini nikajitahidi. Na hapo hapo kwanza nitoe shukurani kwa mke wangu kwa kuwa unanielewa. Umeona? Na kwa watoto wangu kwa sababu mnanielewa. Hata baba yenu akisema kitu mnakikubali tu. Akisema kitu mnakikubali tu. Hicho kitu kwanza niwashukuru sana na kwa kuonesha baba yenu mnamjali na mnamsikiliza kwa masikio mawili, masikio yaliyopewa ubunifu na usikilizaji zaidi na uelewaji. Huyu bwana nani mke wangu? Alafu mbona unamwangalia mwenzio? Huyu unamwangalia mwenzio hivi? Eh?
Kwa sababu baba, yani ninashangaa, yani naona kama vile dunia imebadilika, yani sielewi. Huu mji tunazidi kuchanganyikiwa kila siku. Mimi hapa ndo binti mkubwa.
Sawa.
Sijawahi kusikia mpaka mamangu anafariki wala kwako. Hii ni surprise. Maana nashangaa.
Ah, huyu kwa sababu gani huyu nilizaa na Mnyakyusa mmoja huko Mbeya. Sasa ndio nasikia yule mama kamleta huyu mtoto kwa rafiki yangu hapa, alikuwa hapajui. Kwa akamleta kwa rafiki yangu, rafiki yangu akamleta hapa. Sasa nikaona kwa nini nisimtambulishe, nisiwape nani huyu, nisiwape nani supplier? Ili mjua kabisa huyu ni mdogo wenu. Umeona? Kipenzi. Japo amesukasuka, ni mitindo ya vijana wa sasa hivi. Sio muhuni kabisa, mstaarabu. Yaani huyu tumpokee. Baba nani, wewe mchukua begi na mdogo wako ingiza ndani.
Ah, ngoja kwanza.
Wewe unakataa kama nani? Kwako hapa. Kwako hapa. Ingia ndani. Ndani, ingia ndani. Vua viatu ingia ndani baba eh. Raju, mdogo wako huyu Raju. Huyu ni mdogo wako.
Ndo ameishia huyu huyu au kuna mwingine?
Anaitwa wa Mikato, eh?
Ndo anaishia huyu au kuna wengine wanakuja tena?
Ni huyu tu, si huyu ndio alikuwa sijamtambulisha. Hakuna wengine, mimi nitakuwa nazaa kama sina akili wana. Mke wangu na wewe. Amebakia wa kwetu tu mke wangu Raju. Sasa Raju, wewe ni kijana hapa mkubwa.
Namba.
Si ndio?
Saba.
Victoria dada yako waka mkorofi mkorofi. Hakikisha unamlinda mdogo wako. Si ndio? Hakikisha unamlinda mdogo wako apate huduma zote hale na
Lakini mzee, mimi nataka nikuulize. Huyu anaitwa na jina lake?
Wa Mikato.
Wa Mikato.
Wa Mikato. Hili jina nilimpa mimi. Yani babu yangu, mdogo wake na babu yangu anaitwa Wamekato. Ni kwa sababu zamani alikuwa anapenda kukata nywele ile way, zamani akaitwa mkato. Way.
Mkato. Kwa hiyo unapasua nywele hivi. Zingine zinaruka huku, zingine zinakuja kwa hivi. Ndio wa mikato. Sasa marehemu babu yangu mdogo wake sasa ndio alikuwa anaitwa wa mikato. Ndio nikampa jina huyu wa mikato.
Sawa baba, mimi nashukuru kumfahamu ndugu yangu.
Umeona? Umenielewa? Sawa. Mulinde, mulinde.
Basi hakuna shida mzee.
Mulinde. Sawa?
Haina shida.
Sawa. Sasa kazi unaingia saa ngapi?
Hapa nasubiri nadhani kama dakika kama 20 hivi nasubiri.
Alafu uje unichomee ile tempusiria ya nani ile? Ya tempusiria ya nani huyu? Ya vurugu la wahenga. Vurugu la wahenga ye tempusiria.
Ah, sawa.
Uje uniwekee mwenyewe nani?
Tamthilia hizo baba.
Hiyo sasa hiyo. Uje uniwekee tempusiria hiyo.
Sawa.
Nije niangalie angalie.